Star TV habari.
Lakini pia nichukue fursa hii kukushukuru kwa sababu mahojiano yangu mimi na wewe leo yamejikita kwenye swala la Mbeya Vijijini, na mimi niligombea jimbo la Mbeya Vijijini, lakini pia ni mmoja wa watu ambao wamepitia magumu kwenye jimbo hilo kwenye uchaguzi wa 2020. Kwa hiyo ni haki leo niweze kusema machache ambayo baada ya uchaguzi tulikuwa hatuwezi kufanya mikutano huko nyuma, wala huwezi kuzunguka ukazungumza na wale wapiga kura. Nimepata nafasi na fursa nzuri kwa hapa karibuni, kata kama 13 sasa nimemaliza, nimezungumza na wananchi Mbeya Vijijini. Kiukweli jimbo la Mbeya Vijijini ni kubwa, ni jimbo ambalo linahitaji serikali iliyoko madarakani waone namna ya kuligawa bila kulifanyia hila. Ni jimbo linahitaji kugawanywa, linahitaji liwe na majimbo mawili. Lina vitongoji 937 na ni jimbo ambalo jiografia yake limezunguka jiji la Mbeya mjini. Unapoenda Dar es Salaam, Mbarali linapakana na kata mbili. Unaenda unaikuta Itewe, unaikuta kata Inyala, lakini unapokwenda Tukuyu unakutana na kata zisizopungua, kuna Ijombe, kuna Tembela, kuna Igoma, kuna Ilenje, unaenda na Irungu. Lakini ukitoka hapo unarudi njia kwenda Chunya. Chunya unakutana na kata ya Ihango na Rwanjiro. Lakini ukitoka kata hiyo unapoenda kwa Mlugo Songwe, kuna kata ya Mshewe, kuna kata ya Mjere, kuna kata Ikukwa. Ukimaliza hapo unaenda kukutana na Ileje. Unavoenda Songwe, mkoa wa Songwe huko Mbozi, unapakana na Mbozi. Unapoacha Mbarizi unakutana na kata moja inaitwa Usongwe, bonde la Usongwe. Unaenda hivi sasa, unaenda huko. Kwa hiyo njia hii kuu zote zimezungukwa na jimbo la Mbeya Vijijini. Lakini bado unapoenda Ileje unaenda kukutana na Iwindi, unakutana na Igalo, unaenda Iyunga Mapinduzi, unaenda Isuto, unaenda kabla hujafika Izila, unakwenda Iwiji, unakwenda Masoko, unakwenda Shizuvi, unaingia Santilia. Kwa hiyo ni jimbo ambalo kwa kweli linahitaji wenzetu waone kilio cha Mbeya Vijijini. Na mimi ninachoshangaa, mbunge wangu sijasikia akizungumza sana hili jimbo kwamba ili tuweze kupata maendeleo linahitaji ligawanyike, lakini pia watumishi hao wakurugenzi, hebu serikali ione huruma, watumishi wake warudi kwenye maeneo husika, kwa sababu lengo la kugawa ni kusogeza huduma. Na kama ni huduma zinahitaji watumishi wote wa idara warudi kwenye maeneo yao. Sasa jimbo la Mbeya Vijijini, kwa bahati mbaya, ndugu yangu mtangazaji, ni jimbo ambalo watumishi hawakai kwenye jimbo hilo. Yaani ukimkuta utamkuta ni OCD tu, yuko Mbarizi, yuko Mbeya Vijijini. Mbarizi wanasingizia mara wako Inyala, mara wako huku. Yaani kulikuwa na haja ya kusogeza waende Umalila kabisa huko, waetoke hapa tuwapeleke Igoma, tuwapeleke Ulenje huko ili wakaone barabara zilivyo. Kwa hiyo hali ni mbaya kwa ujumla.
Big Star TV habari.